Hebu amka.
Niangalie. Ai, haraka sana. Haraka. Wezi utaki? Unasema utaki?
Eh, hebu kaa hapa, hebu kaa hapa.
Eh? Mhm.
Sasa umechange mind yangu. Eh, hebu amka tena.
Ah, kwanza tu agree, kwanza tu agree.
Ah, amuka, amuka. Ah.
Nilijua tu. Nilijua tu.
Yo, ladies and gentlemen, your guy Brian Nyandikaah here. We're back again like we never left. Tuko hapo on site. Mkituona mnajua kuna mambo mapya ambayo yanakam. We are here to be up and home na tubanduki, si ndio? But before niende mbali, hapo chini kuna subscription button. Usisahau kuibonyeza, like, share na also usisahau kushare, si ndio? Buda, itakuwaje mzee? Long time.
What's up, what's up, my guys? Wacha kwanza nisalimie watu important.
Sawa bro, twende kazi mzee.
Guest of honors. What's up, what's up? Ni mtoto wa Chief Inspector Mwala mwenyewe and the only person to successfully qualify from Cobra Squad with an upper class honors. From behind the camera, now in front of the camera, giving you the best of the best. Na unajua kama kawaida niko na mtoto fupi round ambaye alikonda, na mkitaka kujua mbona amekonda, sio kukonda. We are at Max Fit Gym. So if you wanna feel fit, ukitaka kutoa kitambi kaa Nyandika pale, kimbia hapa manze, utengeneze ukae laini. And of course we have an angel in between us. Venye inakuanga, unakumbukanga Jesus in between the two thieves?
Sasa hii ni black and white.
Black.
Yeah, tumefanya kinyetua amemarinate mzee. Hata usingeonekana. Ingekuwa noma buda.
Bana, nimetoka Sudan. Sudan mimi ndo nilikuwa light skin. So hamwezi niambia kitu. So what's up, my girl?
Hi.
Yeah, see, just tell the people your name, wakujue.
Uh-huh. Naitwa Brilliant. Yeah.
Brilliant ama brilliant?
Brilliant, Brilliant. Yeah.
Hey.
Bria.
Unique name, si ndio?
Unique name.
Bria.
Unajua kuna watu hapa nje wenye wanaenda wanaitwa Brayo, majina hizi.
Bana. Ai, sio ni gani sasa hizo?
Lakini kuna majina mzuri mzuri ka Brilliant, Eugene, unasikia?
Mhm. Eish. Okay.
Anyway, welcome here to our show.
Mm.
Najua wewe ndio utakuwa our first guest when tumerudi sasa hivi cause tulikuwa na fracas hapo lakini sasa tuko pamoja and we are happy to have you here.
Mm. Nice.
Okay?
Yeah, I'm also happy.
So, Bri, tuambie nini imekuleta hapa leo?
Mm.
Najua ukiwa hapa basi kuna kitu ambacho kimekuleta hapa.
Mimi. Yeah.
Yeah.
Mhm.
Tuambie sasa.
Mimi nimeona kwa ma interview mingi nikasema he, nikaona nyinyi wasi wenye like kama mna sanitize watu hivyo hivyo, na mimi he, kuna kitu imenisumbua for a while, mtu wangu sasa.
Okay. Ngoja, before tuende hapo, you look so young.
Ah.
Uko shule?
Ah, ah.
Mtu wako?
Siko shule, yeah.
Mtu wako.
How old are you?
I'm 25.
20?
Five.
Unakulanga nini? Tuambie siri.
Sini gym, ati sini gym.
Oh, ni Max Fit Gym, unaona?
Yeah. Yeah.
Ni Max Fit.
Uko 25?
Ni gym, yeah, I'm 25 by the way.
So Brilliant.
Mhm.
Unasema ati mtu wako anakusumbua. Anakusumbua kiaje?
Hey.
Unajua inaweza kuwa
Yeah. Msee, ni msee tumekuwa na yeye for one year. One year now. Yeah, so huyu msee ameanza tu kuact vifishi, like ako too weird.
Unasema ananuka Lake Victoria.
Wewe wacha, wa si kuzuri. Like ame change all of a sudden attitude zake. Msee unaweza mtext sana ajibu usiku. Like mimi nanikalia tu kuna kitu haiko right hapo. Maybe kuna msee mwingine. So mimi nilikuwa nadai tu kujua kama kuna mtu mwingine. So na sasa hivi siwezi jua, like lazima ningekuja na nyinyi ndo at least niweze nijue hizo information, nione kama naweza pata kama ana cheat ama ni thoughts zangu.
Oh, so you want to know whether your man ako loyal ama ni mtu wa mshike mshike hapa nje.
It's cheating. Yeah. Ana cheat. Yeah.
But unajua, if I may ask a question, unajua maybe msee ako busy, maybe hawezi kureply.
Hey, busy.
Hauwezi sema ati juu msee ako reply ndio maana unaamua ati unataka kumput through a test.
Vitu tu mingi. Si hata hiyo pekee. Huyu msee, si simu yake, simu yangu anajuanga password. Pia mimi yake nilikuwa najuanga password. Which hadi alikuwa anachukua simu yangu anaingia kwa simu yangu, saa zingine mimi nachukua simu yake. Juzi venye nimeenda huko, nimechukua simu yake but amechange password, hadi amelock WhatsApp na hajawahi fanya hivyo hizo masiku zote. Sasa mbona ikuwe tu hivyo ndo ameifanya hivyo hiyo siku? Juu hapo nime sense tu kuna kitu fishy, ndio maana nikasema ai, hajaifanya hivi, la mbona inakaa hivyo, amechange kila kitu hivyo, so kuna kitu inaendelea.
Wewe ulikuwa na plans gani na huyu jamaa?
Mimi plan zangu zilikuwa like me umse hadi nilikuwa nataka kumove na yeye. Hatukuwa tunaishi pamoja, lakini nilikuwa nataka kumove na yeye to like, at least tuanzishe life na yeye hivyo sasa.
Okay.
Eh, hiyo ndio ilikuwa plan zangu, lakini sasa hivi nikaona nikasema ai, lazima nijue what's going on ndo niendelee na process yangu kama ndakaa na yeye, lakini hivi nimeona vitu zinaendelea hapa, hapana.
So currently hamuishi pamoja?
Hatuishi pamoja sasa hivi.
So separate houses.
Yeah.
But unataka sasa kumove in naye?
Nilikuwa nataka, lakini sasa hii bado siko sure. Sasa hii siko sure kabisa.
So unataka kuwa sure kuwa kama ako fit move in.
Yeah.
Na ukipata sasa imeenda segemnege ama
Si hivyo ndio tuna story zetu inaisha na yeye.
Hebu nikuulize, huu boy wako ni okay, before hii time yenye unaanza kufeel ni kama anakushuku wako ana behave kama kina Kevo, kina Brayo.
Aiwe, siku hizi hadi hao kina Kevo afadhali. Siku hizi hadi kina Majon, Majose, hao watu wa Bible ndio sasa siku hizi tunaogopa.
So
Ai, hakuna watu wazuri saa hii. Hakuna. Yeah. Hakuna kabisa.
So Do you know you need to understand one thing?
Ai.
What is the temperament of your boyfriend? Juu unajua unaweza come put through a test alafu upate hakuna ako loyal.
Hiyo mtu niko 100% sure yuko loyal. Ushikuwa 100% sure msee kuna kitu.
So unataka tumweke kwa test hivyo?
Ai, tumweke tu hivyo kwa test, tunajua kuna kitu. Hata kama like mimi niko 100%.
So
Niko 100.
hujakuja we unajua tu ako guilty, unataka tu proof.
Nataka tu prove, yani ndio sasa kila mtu aende apart ways, kila mtu aende nini side zake. Kama ni kuenda mimi niachane na yeye, mimi nianze niende kwa msee mwingine hivyo eh.
So uko na pali umeshatayarisha?
Hapana, itapatikana mbele.
Ladies and gentlemen, we're back again na mkituona tulikuwa watatu, sasa tuko wanne. Hii mission ya kutest boy wa Bri haiwezi kuwa rahisi, so we need to be a crew of people ndo tuone kama tutapata huyu jamaa, si ndio? So before niende mbali, let her introduce herself ndo tuendelee.
Hello guys, saseni, mko poa? It's your girl Wabosha. Yeah, leo tuko hapa ni umesema ni loyalty test.
Leo.
Eh. Yeah, okay, sawa. Sawa, sawa. Tuanze show, tuanze show.
So kwanza before tuende mbali, mi nakushukuru sana kwa sababu minus you I think hatungekuwa hapa penye tuko hapa sasa hivi. So God bless you so much.
Amen. Amen, amen, amen.
Okay, mimi mnanijua already. All I wanted to say is I need consent from you that uko sure what we do is not sanitization. Let me just tell you what we are going to do is put your boyfriend to a test. Sisi hatuwezi enda tuanze kumwomba simu yake ati hebu tuangalie ndio tuanze kuangalia nani anakatia.
No.
Sisi what we can do ni tumweke kwa test. Na test ni will tutatuma Wabosha here, our lovely friend, alitusaidia somewhere and hopefully pia atatusaidia saizi. A flirt na yeye. Kama boyfriend yako atakunywa maji, mnaona Wabosha vizuri, mi nitakunywa maji hapa.
Kama maziwa.
Atakunywa.
Hii mambo namuonyesha huyu.
Mi nitakunywa maji. So are you willing? Are you sure you want to put
Yeah.
Uko sure?
him?
Uko sure?
Yeah, I'm sure.
Unamwamini?
100%.
Unamwamini?
Yeah.
Okay.
Muangalie, usipige kusema.
Mwangalie tu, usipige kusema.
Nimemuona.
And the second thing I need from you ni you need to give us consent. I go far as far as she wants.
Yeah, sure.
If you want like honest work.
Yeah.
Uko sure? Before that.
I'm 100% sure, baby me.
Haya, just one more thing. What are your predictions? Wewe venye unaona ataanguka ama atapita?
Hey, venye naona, hey. Huyo venye ameanza like Hebu dem anakaa poa, ni mrembo.
Yeah.
Eh, ako poa.
Hatutaki.
Ako poa, so anaweza fall.
Hataki competition.
Okay.
Anaweza fall.
So wewe kwa roho yako unataka fall ama apite mtihani?
Eh. Any can do. Mi bora tu nisipate na nicheat, unaona?
Hautaki akucheat wewe.
Hiyo ndo sasa hiyo tu hiyo ndo.
Hiyo ndio expectation yako, hiyo ndio kitu nataka yani.
Eh.
So ni ubuzi unampenda.
Na kama ata cheat pia ni sawa. Hivyo ndio tunaachana na yeye.
Huyu ako ready for anything man.
Yeah, I'm very ready.
Just ready for anything man.
Yeah.
Anyway, second utafanya
So guys, before tuende mbali, it's better watu wenye wako nyumbani wajue what we'll be doing. So what we'll be doing is tutaenda tuta set up boyfriend wa Bri. Tuta make sure tumekutanisha Wabosha na boyfriend wa Bri in one single house. Alafu ajaribu kuflirt na akimkataa, wanaume Toko umetusaidia ki please. Boyfriend wako anaitwaje?
Anaitwa Nectar.
Anaitwa Nectar. Nectar aki manze, mimi napenda wanaume, najua tu aki usianguke, tutawin.
Tutawin, tutawin, mimi najua tutawin.
Manze tumedharauliwa hapa nje sana.
Mazee.
I hope tutawin ama ni aje?
Lazima tuwin mazee.
So tutawa set up kwa nyumba moja. So what we'll need you to do is call boyfriend yako.
Okay.
Mpe excuse mzuri yenye anaweza patana kwa nyumba yenye tunaenda ku set up cameras just right now. Tunataka tukimbie, tuko na nyumba yenye tume set up.
Na make sure anafaa kuja kwa ndio?
Yeah, aende.
Anafaa kuja, mwambie ni best yako.
Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
I weke loudspeaker basi.
Weka loudspeaker tumsikie.
Come on.
Ashiki simu.
Tashika.
Ama ashikangi simu zako. Ako kazi kwani?
Mm. Mhm. Hello.
Hello babe, mambo?
Sasa babe,
Niko poa, labda wewe.
mimi niko poa na wewe?
Mimi niko poa pia.
Okay, nilikuwa nataka alikuwa na kukushow.
Eh, eh,
Kuna best yangu ako na nguo zangu.
eh,
Cause mimi nilikuwa na travel na sidhani kama ndapitia huko juu ya time. So nilikuwa nataka, si unajua ule best yangu fulani?
eh. Best yako?
Ya ule dem fulani anaitwanga Wambo.
Oh, huyu mweupe.
Eh, ule mweupe hivi.
Oh, sawa namjua.
Nilikuwa nataka uende unichukulie cause niliacha huko nguo zangu. Nilikuwa nataka uende unichukulie nguo kwake alafu uende nazo home juu mimi sitapata time ya kwenda huko kwake na yeye pia ana travel.
Sasa ina noma babe.
Eh, saa utaniendea?
Sasa una travel utarudi lini?
Juu hadi naweza rudi next week hivi.
Ah, next week.
Yeah, next week iko sawa.
Sasa siku kabla ufike si utaniambia.
Sawa, thank you.
Love you.
Bye, love you.
Mwah.
Mwah.
Hata mimi siambiangi mwa. Huwa nakupenda. Na unataka kuweka kwa test.
Mwah.
Unataka
Sure.
Lazima iko kwa test huyo.
Okay. Niko hata pia niko curious.
Anyway, ladies and gentlemen, wacha tuende.
Ui. Mm.
Anyways, lady,
Wacha tuende tuone kenye ita happen. So msiende mbali.
Yeah.
But before that, Wabosha, you ready for it?
Stay tuned.
Hey, very ready. Nana.
Nakwambia tunaanguka leo.
Very ready.
Very ready.
Very ready.
Haya basi director, kata hapo tuende mazee.
I hope guys ninaonekana.
Kabisa.
Hebu acha nione. Acha nifungulie nini?
Naonekana hapo director?
Eh, hapa iko sawa.
Niko fiti? Sasa hebu confirm ile yangu nyingine, uone kama iko fiti.
Ndio nataka kuangalia hapa kama inaonekana vizuri.
Please make sure asione huko.
Acha ona.
Yeah.
Sawa.
Si unacheki hapo unaonekana?
Angalia side kama iko na shida.
Amazing, amazing.
You see? Unaweza kuonekana kutoka hiyo side.
Angalia side nyingine basi.
Hebu acha nione kuna hii side nyingine.
Angalia side nyingine. Hebu angalia.
Yeah.
Inaonekana fiti? Kabisa kabisa.
Yeah, inaonekana fiti kabisa.
Utafanyaje juu ya sound?
Sound. Hii itachukua sound.
Wabosha, please.
Hii asijui.
Hii asijue, asione.
Asijui.
Sawa.
So pale na make sure asione ile kamera iko huko juu, asione na ile kamera hapo, alafu na sijui kama hii kitu inarekodiwa.
Sawa. Sawa.
Yeah, be realistic as possible. Sawa sawa.
Okay.
Sawa? Haya basi.
Hopefully guys, manze hii kitu ikuwe successful.
Maze, nataka tu ingiana.
Hopefully, hopefully. Wewe.
Toke tuende, toke tuende.
Ngoja, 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 Wabosha. Akisiogope sawa. Tuko hapa, tuko very close, we are watching everything, hakuna kitu tutakufanyikia.
Sawa.
Ukisikia una feel ni kubaya, text 999.
Kisha mambo inawezekana.
Okay.
Tutakuja hapa mbio.
Alright.
Sawa. Guys, tutapatana maze,
Sawa, sawa, sawa.
Guys, we'll see each other in a bit.
tutapatana. Sasa connect hapo mbio mbio asifike kufika kama hatujaanza.
Manze, kiasi bri manze, pole manze kwa hiyo baridi. I hope hiyo koti itakutosha, ni wanaume lakini itabidi uvumilie.
Itanitosha. Mhm.
Itavumilia tu.
Ama boyfriend yako ataiona ajabu.
Ah.
Oh, acha niangalie hizi nini?
Sawa.
Tuconnectie, tuconnectie.
Acha ni connect. Nicheck hizo kamera kama zina work manze.
Umwekee ala pia angalie. Nataka aone kubwa ile.
Yako imeonekana?
Connect hapo, nataka ngoja connect.
Ndio nataka ni connect kiasi dakika moja tu ni connect kwa hizo. We, so far unadhani kutendaje?
Mm. Hey. Naona mambo ni kaa inachemka.
Mambo yanachemka.
Mm.
Haya, mimi naaminia mwanaume wangu manze. Wanaume hawezi tuangusha.
Ah, wapi. Eh.
Harakisha mzee, atafika kwa nyumba tusipate umbea bro. Nataka kupata umbea one on one yote.
One on one yote.
Kiasi. Video ndio hii, video ndio hii. Imeconnect. Hata namuona bado ako pale.
Ako pale? Huyu jamaa hajafika?
Yeah, ako pale. Hajafika bado.
Eh.
I hope unaona.
Niko sawa.
Aya, leta connect yako.
Connect hapa. Ndio yana no.
Yes. Sasa
Ameingia.
Eh.
Niko poa sana.
Yeah.
Mambo.
Poa.
Siku mingi.
Siku mingi kabisa.
Eh,
Uko poa, umefika? Hata nadhani utachelewa chelewa ukae kae.
nimefika. Si unisaidie na maji kidogo kwanza.
Oh, maji.
Eh.
Sawa, kidogo tu.
Hata tuangushe leo.
Huyu anaangalia huyo dem hivyo matako.
Anamwangalia aje?
Eh.
Bana ni weakness ya wanaume.
Lakini wanaume wote lazima
Ona vile anamwangalia.
Last time tulionana sijui.
Ni kitambo sana. Umekuwaje?
Imekuwa poa.
Mmetutupa?
Mashughuli tu.
Eh.
Eh.
Haina shida. Nani ako aje? Huyo rafiki yangu ako aje? Anasema aje?
Huyu mtu wangu.
No.
Eh.
Wangu ako sana. By the way ametravel.
Amesha travel ama anataka kutravel?
Ameniambia ni travel leo.
Aha.
Sasa sijui kuna vitu zingine nafaa nikujie.
Oh, yeah.
Penye nilikuwa kulikuwa na kelele sikusikia vizuri.
Haina shida, kuna vitu zake ziko hapa.
Mhm. Mhm.
Eh, alikuwa anataka umchukulie. Ndio hizi.
Eh.
Eh.
Eh. Na nikuulize. Kwani alikuwa na hamu?
Yeah, hiyo ni swali unafaa kumuuliza hizo.
Eh.
Kwani hapo ndani tumepack mambo ngapi?
Kwani hapo ndani kuna vitu ngapi na ni bag kadogo?
Na umekaa mbali?
Nyinyi madem. Huwa alikuwa na hama, si ndio?
Sijui.
Eh?
Mm. Kunywa hata maji yako ama unataka nikupikie?
Mm.
Eh.
Lakini by the way niko na haraka.
Eh. Eh.
Eh.
Eh, anashikwa.
Au ni kama
Niko na haraka ya kwenda. Kulikuwa na mahali nilikuwa naenda.
Mbona haraka na ndoto umefika?
Mm. Sasa unajua mtu kishakuwa mtu kama mimi lazima ukuwe very cautious sana.
Mm. Kwani kanaogopesha hivyo unakuwa na haraka?
Mm.
Hata eka bag hapa.
Mm.
Eka hapa hata si ati nakufukuza tuende sasa.
Ui, bagi imechukuliwa.
Kwenda utaenda? Eh, lakini usikuwe na haraka. Mm?
Eh?
Mm.
Eh.
Naona huko mbaya.
Eh, siko mbaya.
What the fuck?
Hata bado hapo umeona?
Ah?
Guy.
Eh?
Hiyo hiyo
hiyo si ni kawaida.
Eh?
Eh.
Ah, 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 ah.
Bana.
Wewe ni mzima hivi lakini unaogopa unakaa kama ni mshai. Mimi siwezi kukula.
Ah, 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 ah.
Yaani siwezi kuuma.
Ah, si. Hapa.
Lakini naweza kukula pia.
Oh. Eh, ati?
mwambie Wabosha aseme hivyo.
By the way, acha sasa hiki.
Ah, ngoja nini uko na haraka? Eh? Usikuwe na haraka hivyo.
Eh.
Hmm?
Na
Eh.
by the way umenifanya ni feel at home, wacha ni feel at nyumbani sasa.
Shika hata uweke kenye unataka. Shika
Eh.
Eh,
We.
kenye unataka.
Eh, hapana.
imeenda.
Wewe nimekuweka
Imeenda.
Unaona kwamba ka handsome?
Imeundwa.
Huyu girlfriend yako anakwambianga. Ama kwambia
Eh, huyu asimami hapa.
na tu imenimaliza.
Huyu asimami.
Ni vile sasa siwezi kuambia tukiwa na yeye.
Oh. Oh, wait.
Eh, leo ndo the only time nimepata chance like kukuona tu mimi na wewe peke yake. Most of the time unakuanga na yeye.
By the way nikuulize.
Mm.
Unajua nini?
Mm?
Unajua Mount Kilimanjaro?
Mount Kilimanjaro imefanya nini?
Haya maneno yako yanatoshana na hiyo.
Eh, wewe pia umeanza kunichocha. Hmm? Umeanza kunichocha. Sasa
Nimekawia kusikia hiyo maneno umeniambia. Hebu rudia tena.
wewe ni mhandsome.
Ah.
Ngoja.
Sungo, hebu rudia. Sijasikia vizuri.
Wewe ni kababa. Ndio makababa anakaanga kama wewe.
Oh, we.
Hmm?
Haya sasa ingine.
Na usishtuke. Ni vitu za kawaida.
Namwambianga.
Sikia.
Eh? Siwezi mind.
Mhm.
So kae hata kidogo.
Sikiza nikuulize sasa. Hiyo yako ni kama unazunguka.
Ngoja. Eh? Sinaona ni kama utakataa.
How do you
Budo usituangushe.
Hmm?
Sikiza, ngoja, relax, niulize swali, relax.
Kwani naogopa nikikushika?
Si huwa amekawia sana kabla nishike hivyo, sasa nashtuka.
Sasa si hata ndo vizuri, acha hata nikaribie, umeharibu hata maneno. Hmm?
Oh, we.
Hmm?
Hiyo sasa, acha nikuulize swali.
Hmm. Niulize.
How do you, in other words, huwa mna make aje na Charlie dramatic?
Ati watu tunafanya nini?
Huwa mna make aje na Charlie mwenye kuna drama?
Kumake nini?
Mnasikilizana.
Mtu wa drama? Ah, mtu wa drama hawezi kaa na yeye.
Na huyo mtu wangu Si wewe ni best yake kabisa.
Eh. Mm.
Huwa mna understandiana aje?
Mimi kwanza naonanga tu hata ni kama una waste time na yeye. Mm. Sasa hata kwanza tuharibu hapa, hata si test yako. Mm? Ulikuwa tu mtu.
Zi.
Eh.
Yaani mtu drama
Na hata kwanza anakuangalia na wababa, wala usiende kumwambia. Eh.
anakaa na wababa wakifanya nini sasa?
Mm. Si yetu ndo anajua. Mimi sijui unampeanga pesa. But anyway, mimi hata sijali hata mambo na pesa. Mimi hata usiponipea tu pesa ni sawa.
No, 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 hold on. Anakaa na wapi?
Na wababa. Huko tu mali anaendanga.
Hata sasa hivi pengine amenidanganya, ana travel kumbe ameenda.
Huyu achana tu na yeye. Hmm? Na mimi nakwanga nimekupenda. Hujai notice vile nakwanga nikikuangalia vizuri tukienda mahali.
Sikiza, tulia, relax, relax.
Mm.
Sasa akikaa na wababa wao anasemanga nini ama wanafanya nini?
Sasa si ako na mtu, ako na mbaba huko. Mm? We tu anasemanga wewe ni wa kushikilia.
Eh?
Mm.
Yaani mimi ni bango.
Mimi hata sionangi kana kudeserve. Mimi si no wonder nimekuapproach juu sioni kama anakudeserve.
Mimi ni bango. Sasa yeye ananichukulia kama airband hapa.
Mm. Mm? Akudeserve kabisa. Kabisa mimi nitakuweka vizuri. Nitakuosha, nitakupikia. Hutaki hivyo?
Sasa ngoja.
Anakupikianga?
Sikiza, sikiza.
Eh?
If at all if I can make my mind to move na yeye sasa tuendelee na safari.
Mm. Hapana, achana tu na yeye.
Ngoja tu nikwambie.
Mm.
Ama nikichange mind pia.
Mm.
Pengine unaweza change, unasema Nectar alichange mind because alikuja kwangu akaona nikamwambia sijui demu wake anakaa na baba, he can be easily be convinced. Wacha nikuulize swali.
Mm.
Sahii mtu anaingia kwa nyumba.
Mm. Mm.
Fika tu kwa nyumba hivi, anashika simu yako.
Mm. Mhm.
Hii simu anataka kuchokora from YouTube aende WhatsApp, aende
Mm. Si
Ui.
TikTok.
anadhani kenye yeye anafanya ndio wewe unafanya na hataki ufanye.
Ati YouTube. Sasa YouTube ndio kufanya.
Na mimi najua ni
Sasa
Sikia sasa, oh, kuna uongo kai ati
wewe ufanyangi hizo vitu.
juzi
YouTube.
So, unachukuanga simu
Sasa YouTube unaenda kuna nini
kufika
Ah, usiwache tu kuongea mambo yake kwanza.
YouTube yenye naweza nificha?
unataka
Si mimi na wewe tuko hapa.
mimi nampenda huyu hata kama kuna wababa.
Oh, so mimi siwezi kusatisfy.
Anakupenda, anakupenda.
Hakuna.
Hebu amka.
Niangalie. Ai, haraka sana. Haraka. Wezi utaki? Unasema utaki? Eh?
Hebu kaa hapa, hebu kaa hapa.
Mhm.
Sasa umechange mind yangu. Hebu amka tena.
What?
Ah, kwanza tuagree, kwanza tuagree.
Ah, amka, amka, amka.
Ah, yeah.
Tuwakie.
Mm. Kama unataka.
Kai.
Unakubali kunitaka.
Kai.
Nitakupea tu.
Si uamke niangalie.
Woi.
Sasa kama ukienda kwa ofisi si
Usha confirm.
Imeenda.
Hapana, ukiconfirm ingine ni
unaona?
Imeenda.
masaa ingine huko.
Woi.
Sawa, sasa unatakaje?
Eh.
Men.
Nataka
Wanaume.
umtext umwambie
Guy. Kai.
umeachana na yeye hutaki.
Wa.
Mm. Hivyo ndio the only way nitakubali. Hivyo tu.
Wanaume.
Acha nione kama tutumie text.
Hey. Huyu
Hata
Nitakuonyesha hata proof.
asha fall.
phone yako iko on?
Leta hizo nguo zake kwanza.
Nangojea niko on.
Ah ah,
Acha
Leta nguo zake. Si ulete
hapana.
nangojea atume.
nguo kwanza, leta tu hiyo nguo.
Iko on.
Sasa mbona unajifanya hivi shwari?
Kai.
Najua kwa unataka. Sitamwambia.
Sasa umesema ni mtext.
Eh, shika simu.
After kumtext.
Nitakupea. Like nitakudate, nitakupea, nitakulinda, nitakufanyia kila kitu. Umesema hata kuambia venye wewe ni handsome. Hata kushikangi shikangi vizuri. Hizo ni vitu mwanaume hafai kukosa kufanyiwa. Ai, mtext sahi.
Sasa fanya hivi. Ni mtext.
Mm.
Ui, huyu amefall. Woi.
Alafu si unaweza niacha wewe pia.
Woi. Huyu amefall.
Hapana.
Na vile unakaa mrembo unaweza kosa mtu.
Mjinga yeye.
Mimi sina mtu. Sasa wewe ndio unakuwa mtu wangu.
I don't think.
Nonsense.
I don't think.
Sasa wewe ndio unakuwa uamini? Nifanye nini basi ndio uamini?
Hii tuseme ni bakuli unaniingiza, unanipakulia bakuli hapa.
Hmm?
Unaniingiza kwa bakuli hapa.
Ah, siwezi, siwezi, siwezi.
Unataka kuniambia hii ni pizza? Hii yenye unaniambia. Hii si pilipili nitakuja nilie baadaye.
Sasa venye huku nje wanaume wamekuwa magei wengi. Sasa hata mimi nikijitetea ukue wangu nijiwanie, kuna shida?
Hey!
Nikiona mwenzangu haitunzi vizuri, sinaichukua.
Tufanye hivi basi.
Eh.
Unaona, wacha kuwe wa pili.
Huyu anasema nini huyu mwenda wazimu huyu?
Hapana, mimi nataka tu mimi ndo wa kwanza na ni hivyo na ni hivyo. Sitaki. Mwambie tu, mwambie sahi, una waste hata time.
Si utulie, ngoja. Unajua huwezi ingia tu hivyo.
Nini?
Ngoja nikwambie.
Wanaume wanatakanga nini walai?
Fanya hivi.
Guy.
Kuwe wa pili lakini unakuwa karibu.
We, huyu ni nani tunadili na yeye?
Mimi sitaki kushare na yeye.
Who is this guy walai?
Ukuwe wa pili
Mm.
Hamtoshani na yeye.
Hapana. So agree tu mwambie tu mtext.
Obviously huwezi chukua 51% yako 49. Unajua hivyo.
Sasa wewe unanilinganisha na mtu kama huyo? Ukiniangalia vizuri unanilinganisha na mtu kama huyo?
Jo mtu kaa huyu mwenye ako hivyo ni kama ametritiwa na mademu wengi, si huyu wa kwanza.
Bwana tu unanikosea heshima jamani.
Eh. Ongoja hiyo message.
Acha ni umesema ni mtext aje hata kama nitalia baadaye.
Mwambie umtaki, utaki stori zake, umachana na yeye.
Tena ngoja hiyo text.
Move on.
Na akiniuliza nimeendea nguo zake nitasema aje?
Kuna mambo za kuendea. Ulipata shughuli nyingine. Wow, hata atakuuliza, atashtuka mpaka atakuuliza mambo ya nguo.
Sasa nimtext na jina ama nimtext babe? Juu umesema tuachane na yeye. Sasa bado nimuite babe.
Pia umekuwa sasa ni kama tu hutaki story, si ndio?
Si usingoje.
Hutaki? Surely.
Eh, hata kama
Hmm? Kwa hiyo huja notice tukiwa tumeenda na nyinyi mahali venye nakuangalia angalia.
mashini iko sawa, lakini hii mashini ndio hii imeenda.
Menda sent.
Mm.
Sawa, sio tungoje. Mbona
Kai the ametuma hii message.
Na hii kitu unajua.
Huyu msichana ananibeba ufala.
Eh?
Acha kunibeba ufala.
Ebu ngoja.
Mtoto tumkute.
Ebu ngoja ngoja.
Ufala msichana ananibeba ufala.